Madam Wanga, all protocol observed. Yangu itakuwa machache sana, nimeambiwa nitambulishe commission ama commissioners ambao wako hapa, tafadhali wasimame. Hapo tuko na commissioner Mheshimiwa Ameso, tuko na Mheshimiwa Mishi Mboko, na Your Excellency the Prime Minister, tuko na rafiki yako ambaye mmefanya kazi na yeye kwa muda, Commissioner Muthama. Na kwa sababu nimepewa nafasi hii, Your Excellency the Prime Minister, wacha nichukue nafasi ya kipekee niseme poleni sana kwa niaba ya the Kalenjin community ambayo wako hapa, tafadhali wasimame. Wakalenjin wote kutoka Bomet, Nakuru, Kericho, wasimame waseme pole.
Charles Cameron. So we share the first name, Charles.
Waseme pole. Asanteni sana Mheshimiwa Were, tumekuwa na yeye juzi na alikuwa amekuja na mavazi kadhaa wakati tulipoteza baba mzazi, juzi tumepoteza cousin wa bibi yake Magi, na akakuja na watu wa Homa Bay.
So we used to share a lot, specifically after 2022 elections. We used to share a lot. And I discovered that he's really true member of ODM, because he was standing all the time talking about ODM.
Na ningependa kusema Your Excellency, umepoteza kiongozi ambaye amekuwa kiongozi shupavu sana, alikupenda kwa roho yake yote, na tungependa kusema kama serikali ni lazima mwenye muuaji mwenye ameua aweze kuletwa ili sisi tujue ni kwa sababu gani alimuua Were.
I also learned that he is very faithful. When we are assigning duties in our committee, he always delivers. So this is a person that was very committed. Unfortunately, we have lost him. Na nataka niombe kwanza kwamba wale walihusika na kifo ya huyu wasiwachwe, wacha wajulikane,
Your Excellency the Prime Minister, kwa njia ya kipekee kama wenzangu walivyosema, ningeomba kwa njia ya upekee ya kwamba tafadhali shikilia familia, shikilia mtoto mmoja katika familia, wanaweza kwa sababu ni viongozi.
na wacha wajulikane. Na I want kuungana na mheshimiwa huyu kwamba sometimes kama mtu ameenda, African culture, when somebody has died, don't speak negative about that person, because it's no longer about
Na nikimalizia ni kukushukuru kwa kusimama na His Excellency the President.
Charles Cameron.
where he's gone. It is about the
So we share the first
Tunakushukuru sana.
family.
name, Charles.
Why do you write nonsense and you are still
So we
Tumekuwa na wakati
alive?
used to
mgumu sana
Why do you
share a lot,
wakati
fight with somebody who is
specifically after
haukuwa na sisi.
dead?
2022 elections.
Tukisikia maandamano
Hiyo ni makosa
We used to share a
Nairobi,
kubwa sana Kiafrika.
lot. And I discovered
tunashangaa tunaingia wapi.
Msirudie hiyo.
that he's really true
Kiongozi ameenda,
Lakini
member of
wachana na
kwa sababu umekuwa
ODM,
yeye, let us take
kiongozi,
because he was standing all the
care of the family. We also
mimi
time talking about
human beings.
nimechaguliwa ODM
ODM.
That right of that child,
207 na wewe mwenyewe ndio
I also learned that
that right of that widow,
ulinipea na Kipkalya Kones certificate
he's very faithful. When we are
you are not right at all.
za viongozi wote wa Bomet
assigning duties
And that is not democracy.
wakati huo, kwa
in our committee,
So hii nonsense
sababu umekuwa kielelezo mwema.
he always
Na ningependa kusema hivi, Your Excellency, wakati ulikuja serikali tukasikia tumepumzika, tukasikia tumepata amani, kwa sababu Your Excellency, hiyo ni lengo letu tulikuwa nayo 207, na ndiposa Your Excellency the President, Your Excellency Prime Minister, Mwenyezi Mungu ametufungulia njia wakati hii, wakati wale wa jamaa saa hii wanapiga nduru, wakati wanatusiana, sisi tuko sawa kama tuko na wewe, tuko sawa. Wale viongozi ambao wamechaguliwa Nyanza, wabunge ambao wako hapa, masenators ambao tuko nao hapa, wale waziri umetupea, nataka nikuhakikishie ya kwamba wanafanya kazi vilivyo. Na sisi kama Wakale wakiwa na sisi, sisi tuko tu kwenye tunauliza kama kina Kajwang', tunauliza kama senator wa Nairobi, hii inaenda aje, anasema iko hivi, tunasema kama wamesema tuko sawa. So kwa hivyo Your Excellency, tukae pamoja. Wale wa jamaa wanaomba usiku na mchana. Wale wa jamaa wanajaribu kukuongelesha usiku na mchana. Wanajaribu kuongelesha kina Sifuna usiku na mchana. Wanajaribu kuongelesha kina Babu Owino usiku na mchana. Baba, saidia sisi. Hawa vijana tunawapenda sana. Wacha wakae na sisi. Wacha washikilie serikali kwa sababu tutafika pamoja. Sisi wenyewe saa hii, Your Excellency the Prime Minister, nataka nimalizie kusema hivi. Sisi saa hii kama serikali tunalipa deni ambayo itakuja hapa Nyanza. Tunalipa mabarabara ambayo itakuja Nyanza. Tunalipa deni ya railway ambayo itakuja hapa Nyanza. Nafasi ni yetu hata sisi kutengenezea kazi kwa watu wetu hapa. Imetosha. Watatusia.